Leo mmefanikiwa sasa kufanya kubwa kuliko, labda unaizungumziaje kama msemaji wa klabu ya Yanga?
Ni jambo kubwa limefanyika kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwa kinasubiriwa kwa hamu na imefanyika kwenye ubora mkubwa. Mandhari imekuwa ya kisasa na kila kitu kimekwenda sawa na mafanikio yameonekana kwa sababu lengo lilikuwa ni kukusanya fedha. Fedha imekusanya ya kutosha na naamini kabisa kwenye lengo ambalo lilikuwa limewekwa fedha inakwenda kufikia pale ambapo lengo lilikuwa limewekwa na pengine zaidi kama tutapata hesabu ya mwisho ya majumuisho ya kila kilichofanyika. Lakini pia hiki ni kitu ambacho kimewaleta wanayanga pamoja kwa maana ya kwamba baada ya changamoto nyingi za msimu watu wamekutana pamoja, wamefahamiana. Kwa hiyo hapa sasa kitu ambacho kinakwenda kufanyika ni umoja huu kuwa sehemu ya matayarisho kwa ajili ya msimu ujao na mafanikio zaidi, kwa sababu ndo kitu ambacho kilikuwa kinatafutwa, kwa maana ya kwamba watu waje pamoja, timu iwe na nguvu, waweze kufanya kile ambacho kinatakiwa kufanyika, kwa maana ya kutafuta mafanikio kwenye mashindano ya kimataifa na michezo ya ndani kwenye msimu ujao.
Ndio, mmebahatika kupata nafasi ya kushiriki katika klabu ya bingwa barani Afrika. Usajili mnaofanya, je, mnadhani utakizi katika kiwango cha kimataifa? Kwa sababu wakati mmeanza kufanya usajili nafasi hiyo haikutokea. Je, unadhani usajili wenu utakizi na haja ya kimataifa?
Sio tumebahatika, tumestahili kwa sababu ni nafasi ambayo tumechukua kwenye ligi. Usajili unafanywa na benchi la ufundi na benchi la ufundi imezingatia taratibu zote ambazo zinatakiwa, kwa maana ya kwamba ilifahamika toka mapema kwamba kuna uwezekano mkubwa wa Tanzania kupeleka timu zaidi ya moja kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa kinafahamika na ndio maana maandalizi yetu pia yameanza mapema. Kwa hiyo niseme tu hakuna shaka kwenye eneo hilo, kila kitu kinakwenda namna ambavyo benchi la ufundi walikuwa wanaelekeza, na uongozi bora, uongozi sahihi, uongozi makini uliopo unatekeleza yale yote ambayo technical bench wanaendelea kuyaongoza na kuhakikisha kwamba yanafanyika.
Wewe kama msemaji wa Yanga Africans umeipokeaje taarifa ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kuwapa kiwanja Kigamboni?
Sio jambo baya, ni jambo zuri kwa sababu timu zinahitaji maendeleo na maendeleo yanaletwa kutokana na uwepo wa watu ambao wamezunguka timu. Kwa hiyo ni jambo zuri, ni kama ambavyo ilifanyika kipindi cha nyuma na leo imefanyika tena. Kwa hiyo ni jambo zuri, pengine sasa ni hatua ambazo zitafuata kwa wanayanga kwa ujumla kuhakikisha kwamba eneo ambalo limepatikana linaendelezwa. Ndio tafsiri halisi ya kupata kitu ambacho kina maana na kina mantiki kubwa kwenye maslahi mapana ya klabu na ustawi wa mpira kwa ujumla.
Labda mshabiki angetaka umfafanulie kitu kimoja, kutokana upande wa pili walikuwa wanadondosha mtu siku moja moja, siku moja walisema siku hiyo mnafanya kubwa kuliko, nao wataachia jiji litazima, lakini ulipofika muda ule ule wewe uliposti picha ambayo inaonekana video ambayo unacheka sana, labda ilikuwa ina maana gani? Na baada ya kucheka mkatambulisha na wachezaji hapo, labda unazungumziaje?
Yanga iko kwenye vitendo na si maneno mengi. Yanga ni taasisi ambayo inahitaji kufanya vitendo zaidi. Wakati mwingine ukiona mtu mkubwa anawaongopea watu wakubwa wengine ni kitu cha kuchekesha kidogo. Kwa hiyo lazima ucheke, na ndivyo namna ambavyo watu wengine wenye akili tumeweza kuona na tukafurahi. Ndio ubinadamu.
Kwa ndio maana ulikuwa unacheka
Ndio ubinadamu. Wakati mwingine si jambo jema kuona mtu mzima anamuongopea mtu mzima mwenzake. Kwa hiyo kwetu sisi hilo limeishia hapo na sasa tunakwenda kwenye ukurasa mwingine.
tena kwamba wanasema Dismas umekuwa sana sio mtu wa kuongea, sio nini, yani watu wanasema bwana Dismas kapoa fulani, klabu hizi zinahitaji vurugu, zinahitaji maneno yale mbwembwe, udambwe dambwe. Labda wewe binafsi unazungumziaje swala hili?
Tunahitaji kufanya kazi. Hicho ndio kitu ambacho kimetuleta kwenye taasisi. Tuko kwenye taasisi kwa ajili ya kufanya kazi na sio kitu kingine.